Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mama yetu ambaye amelala hapa alikuwa kanisani akiingia, nitagusia hiyo, ana kitu kinaitwa upendo, anasalimia kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mama kama huyu, anasalimia watu wote, hata kama ulikuwa unaangalia kando, anakugusa hivi, anakupatia mkono, anakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amelala katika Bwana, na ndiposa ndio kwa ajili ya huo upendo unavuta, hata kama ulikuwa hutaki kukuja, kwa sababu ya hiyo nguvu ya upendo inakusukuma, nenda, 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 kwa sababu alikuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa makofi tena. Ile saa nimekaribishwa kusema majina, sikutaka kuwainua kwa sababu nilikuwa najua nitapata kibali cha kusimama katika kulinena neno. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wachungaji tunapendana, na tulipokutana tukapangana, wewe shika hapa, wewe shika hapa, wewe shika hapa, ili hii ibada ikaweze kukamilika vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Haleluya! Wachungaji wanapendana. Sasa hii family ya Jesus Healing Ministry ni kwa ajili ya mama yetu ambaye amelala hapa. Salimia jirani, mwambie upendo. Mwambie tu kuwa na upendo. Haleluya. Mwambie kuwa na upendo. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haya wanangu, rudini na Bwana akapate kuwabariki. Haleluya. Maandiko yanasema uchawi, na mtu ameshikwa mahali anasema nitaacha. Wacha kwa jina la Yesu okoke upate uzima wa milele. Maana hiyo ukiendelea nayo utakutwa. Nasema utakutwa. Nasema utakutwa. Mama yetu.